Kasi Media. Wow.
Jeshi la Polisi Tanzania kuelekea mwisho wa mwaka 2022 lingependa kutoa wito na msisitizo kwa wananchi juu ya mambo matatu ili kujiepusha na vitendo vya kiuhalifu na ajali za barabarani. Jambo la kwanza, tunapoelekea mwisho wa mwaka 2022 kumeanza kujitokeza vitendo vya baadhi ya watu kuhamasisha mambo ya tohara kwa watoto wa kike, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za nchi, haki za binadamu, kwani vinaambatana na ukatili wa kijinsia, lakini pia unyanyasaji dhidi ya watoto. Watu hao wamefikia hata hatua ya kuandaa kadi za kuhamasisha na kualika watu kwenye sherehe hizo za tohara, kama alivyokamatwa mzee mmoja huko Tarime/Rorya na kadi nyingi ambazo alikuwa ameshaandaa na kusambaza kwa ajili ya kualika watu na kuhamasisha vitendo hivyo vya tohara. Ningependa kutoa wito kwa viongozi wa serikali za mitaa, wakiwepo wenye viti wa vitongoji, mitaa, vijiji, watendaji wa mitaa, vijiji na kata, na wananchi wema, wasikubali vitendo kama hivyo viendeshwe katika maeneo yao, na pale watakapoona viashiria vya aina hiyo au watu wakifanya hivyo, wasisite kutoa taarifa Jeshi la Polisi kwa hatua za haraka za kisheria. Jeshi la Polisi limeanza kuwakamata watu hao kwa sababu wanakiuka sheria za nchi, haki za binadamu, lakini wanayotenda ni kinyume na sheria kama nilivyosema. Hivyo ndio maana tumeanza kuwakamata na tutawasaka popote pale walipo ambapo wanajiandaa kufanya vitendo hivyo. Jambo la pili, imejitokeza desturi ambayo tunapoelekea kwenye mwisho wa mwaka tumeshuhudia baadhi ya watu wakikiuka sheria za nchi kwa kigezo kwamba wanatafuta fedha kwa ajili ya sherehe za mwisho wa mwaka. Jambo hilo halikubaliki na wala halitakiwi kukubaliwa na familia ya aina yoyote ile. Tunatoa wito kwa yeyote yule, awe ni mfanyakazi wa umma au raia wa kawaida mwenye mawazo kama hayo, ayaache, kwa sababu hataonewa muhali, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na kama wanavyoshughulikia wahalifu wengine. Na tutoe wito kwa viongozi wa serikali za mitaa waimarishe vikundi vyao vya ulinzi shirikishi katika maeneo yao, ili kuhakikisha kwamba tunawanyima fursa hawa wenye mawazo haya ovu wasiweze kuyatekeleza. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi wote kuanzia ngazi ya familia, kila mmoja tupeane elimu ya kwanza kuchukia uhalifu, lakini kuupiga vita, lakini pia kutoa taarifa za aina yoyote za viashiria vya uhalifu pale vinavyoonekana, ili wahusika waweze kudhibitiwa kwa haraka. Na mwisho ni swala zima la ajali za usalama barabarani. Pamoja na kwamba tumetoa elimu kwa kiasi kikubwa kwa muda mrefu, lakini bado kuna ajali ambazo zinatokea hapa na pale na kupelekea kuhatarisha maisha ya Watanzania. Jeshi la Polisi lingependa kutoa wito kwa watumiaji wote wa barabara, wakiwepo madereva wa vyombo vya moto, waendesha mikokoteni, baiskeli na wengine wote na watembea kwa miguu, kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunaachana na ile hulka ambayo ipo kwa baadhi yetu kwamba anafuata tu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani pale anapoona askari polisi. Ni vizuri tunapoelekea mwisho wa mwaka, kila mmoja wetu Ajijengee utamaduni wa kujisimamia yeye mwenyewe kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani bila kutegemea kwamba akimwona askari ndio afuate sheria. Pia tungeomba kila mmoja wetu kuanzia ngazi ya familia, kwanza tuheshimu yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu, lakini pia tufuate sheria za usalama barabarani ili tujiepushe na vitendo vile vya uhalifu wa kijinai, lakini pia usalama barabarani. Mwisho kabisa, nitoe wito kwamba sote kwa pamoja tuchukue hatua ya kujihakikisha kwamba tunafuata sheria bila kushurutishwa, ili kila mmoja awe salama kwa kujiepusha na vitendo vya kiuhalifu na vile vitendo ambavyo vinavunja sheria za usalama barabarani na kufanya Watanzania wengi kupata madhara mbalimbali. Lakini niwahakikishie kwamba Jeshi la Polisi limeanza kuimarisha mikakati yake ya kuhakikisha kwamba kila kona ya Tanzania tunachukua hatua stahiki kwa wale wanaokiuka sheria za nchi kwa kuvunja sheria, kwa kutenda vitendo vya kijinai, lakini pia vile vitendo vya kuvunja sheria za usalama barabarani. Asanteni kwa kunisikiliza.